Serikali ya Kenya, ninaomba nikiwasihi,
Ni kilio na uchungu mwingi kwa jamii za wahasiriwa wanaokisiwa kupoteza maisha yao chini ya mikono ya kundi haramu la sungusungu katika maeneo ya Kisii na viunga vyake. Kwa muda wa majuma mawili tu tayari watu watano wameuawa na sungusungu waliojitwika jukumu la kuangamiza wanaowadhania kuwa wahalifu. KTN ilipotembelea jamii nne ambazo zimeathiriwa na mauaji haya, hali ilikuwa hii: majonzi, familia zilizoathirika zikionekana kutamauka
nikiona vile mtoto wangu alikatakatwa, na yeye ndiye alikuwa tegemeo yangu, na yeye ndiye alikuwa tegemeo yangu. Ninashindwa nifanye nini Baba? Ninalia mbele ya Mungu, Mungu nipanguse machozi, niponye moyo wangu na mawazo. Ninaomba serikali inisaidie.
na kusema hakuamini macho yake alipotizama mwili wa mwanawe uliokuwa umekatakatwa kwa vipande vingi.
Makosa, mtu anapatikana na makosa, hakuna sharia, mtu atasikwa na akatakatwa kama nyama, kama ile ng'ombe inawekwa kwa bucha.
La kushangaza zaidi ni kwamba wenyeji wanasema kuwa huenda polisi wanashirikiana na makundi haya, kama anavyoeleza Zethras Nyamache aliyekamatwa usiku wa manane kutoka nyumbani kwake na kulazimika kushuhudia mauaji ya watu wawili, George Morara na Mishael Ochwangi, kabla ya kufungiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Suneka na baadaye kuachiliwa bila ya kuelezwa chochote.
Hao watu waliandikisha majina yao na wakaacha namba zao za vipande, lakini mimi jina langu halikuandikwa pale, hata kwa OB ilikuwa tu nimewekwa kwa cell.
Wenyeji hapa sasa wanataka usaidizi kutoka kwa serikali, kwani wanasema wamepoteza imani na polisi wa eneo hili. Miili ya wahasiriwa imekuwa ikipatikana kama imekatakatwa na viungo tofauti kutapakaa kote. Carol Ndere, KTN Leo.